Tarehe 13 mwezi wa 8 mwezi wa 9 majira ya saa 1 dakika 40 saa 1 na dakika 40 za usiku huko katika shule ya sekondari Mwakaleli iliyopo katika kata ya Luteba, tarafa ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Bweni la wasichana liitwalo Mwantimwa liliteketea kwa moto na kuunguza samani zote zilizokuwa ndani ya bweni hilo pamoja na vitu mbalimbali vya wanafunzi ikiwemo nguo, madaftari na vitu ambavyo wanavitumia. Thamani yote mpaka tunatoka kwenye eneo la tukio ni shilingi milioni 52,053,500. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na uongozi wa shule pamoja na wananchi tuliweza kutaka kubaini sasa chanzo cha tukio hilo, na ndipo katika uchunguzi pamoja na taarifa za kiintelijensia tulizo nazo tuliweza kubaini kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Jacqueline Charles, huyu ana umri wa miaka 14. Yeye alikwenda bwenini akiwa na kiberiti wakati wanafunzi wenzake wakiwa darasani wakiendelea na masomo ya jioni, na ndipo aliweza kuchoma moto godoro moja na kuondoka. Kwa vile mle ndani kulikuwa na mwanafunzi aliyekuwa amelala akijisikia vibaya, alikuwa anaumwa, basi aliweza kumuona huyu mwanafunzi, na ndipo kutokana na hali yake ya kushtuka na hali ile ya taharuki, kwa kipindi hicho hakuwa tayari kuongea kwa sababu watu wote walikuwa wamepotezana na walikuwa hawana mahali pa kulala. Kwa hiyo uchunguzi wa kina pia umeweza kuonyesha kwamba awali au siku hizi za karibuni kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Salum Mohamed, huyu ana umri wa miaka 15, na yeye anashikiliwa kwa mahojiano kuhusiana na tukio hili, kwa sababu hapo awali pia na yeye alijaribu kuchoma kwenye bweni kuchoma moto, lakini bahati nzuri alipo attempt waliweza kuzuia huo moto wa kuleta madhara. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tuna watuhumiwa wawili ambao tunaendelea kuwashikilia katika tukio hili na mahojiano makali yanaendelea dhidi yao ili kujua ni kwa nini aliamua kufanya hivi, na pindi tutakapokamilisha basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa kulingana na taratibu tulizonazo kwenye nchi yetu.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.